Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wangu. Nimerudi tena kuwashauri. Nimekuja kutoa ushauri kwa sababu kuna maneno mengi sana yanaongelewa. Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa juu ya uchaguzi, na leo nitaongea moja ambalo watu wengi wanasema hawataenda kupiga kura ama hawataki kupiga kura. Nataka niwape ushauri. Wapuuzeni watu wanaowaambia msiende kupiga kura. Wapuuze. Kupiga kura ni haki yako ya msingi kama Mtanzania. Kupiga kura ni haki yako ya msingi, na hutakiwi kuchaguliwa kiongozi, unatakiwa uchague kiongozi. Usipoenda kupiga kura, maana yako umekubali mtu mwingine akuchagulie kiongozi. Kama hutapiga kura, maana yake wewe umeruhusu mtu mwingine akuchagulie kiongozi. Mithali 18 mstari wa 18, ninasoma maandiko matakatifu. Biblia inasema hivi. Mithali 18, kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Biblia inasema kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Ni nani atakayekupa kiongozi bora unayemtaka? Atakayekupa kiongozi bora unayemtaka ni kura yako. Kura yako ndiyo itakupa kiongozi unayemtaka. Usipoenda kupiga kura, maana yako unataka uchaguliwe kiongozi usiyemtaka wewe. Hii sio kweli. Ni sawasawa ukatae kwenda kuwasikiliza wagombea. Sikiliza sera, angalia chama ambacho kimeleta amani, chama ambacho kimeleta utulivu katika nchi. Sikiliza sera zao, nenda uweke tiki. Usigome kupiga kura, utatenda dhambi na utafanya kosa ambalo utalijutia maisha yako yote, kwa sababu kila mtu ana kitu anachokipendelea. Wengine wanapendelea ubwabwa, wengine wanapendelea siasa safi, mwingine anapendelea maendeleo. Sasa wewe usipowasikiliza wagombea, alafu usipoenda kupiga kura, maana yake ile sera yako unayoitaka wewe umeipuuza, utakuwa umeuza utu wako kwa bei rahisi. Natoa ushauri. Mimi ni mchungaji, najua matusi yatakuja, kutukana sio shida. Umenunuliwa, sijui umefanya nini, mimi sijui hayo. Mimi siongeagi na watu wa vyama, mimi naongea na Mungu. Siongeagi na watu wa siasa, naongea na Mungu. Na ninatoa mwongozo kama mtumishi wa Mungu. Maana Biblia inasema watu watatafuta hekima katika vinywa vya makuhani. Unatakiwa utafute hekima kwangu. Sasa mimi hekima ninayokuja nayo ni kwamba tuhakikishe Watanzania wote bila kujali rangi zetu, kabila zetu, itikadi za vyama, siku ya kupiga kura tuamke asubuhi na mapema, twende tutiki, twende tuchague viongozi wetu. Usipopiga kura umeuza haki yako kwa miaka mitano. Miaka mitano umemruhusu mtu mwingine akuchagulie kiongozi. Unajuaje kama ni mgomvi atachagua watu wanaopenda ugomvi ndio watakuongoza miaka mitano kwa sababu kwenda kupiga kura? Kama ni mchawi atachagua wachawi. Kama ni mtu sio mtu wa amani atatafuta watu wasio wa amani wanaotaka vita, vurugu, atachagua hao. Lakini pengine wewe ni mtu wa amani, unataka kuchagua kiongozi ambaye atadili na maendeleo ya Watanzania. Na ndiyo maana nitoa ushauri kwamba nyewe mnaotaka kuchaguliwa, tuleteeni sera zenu tuzipime. Maana sisi hatuchagui maneno, tunachagua sera. Ukituambia utajenga barabara, tuambie utatoa wapi pesa, utatumia njia gani kupata pesa. Ukisema utajenga madaraja, tuambie. Tunataka sera, na tunamshukuru Mungu Tanzania tuna vyama ambavyo vimekwisha kufanya, tumeona. Sasa tunaingia kwenye uchaguzi wa Tanzania. Uchaguzi ni wetu.
Uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania kushiriki kupiga kura na kupigiwa. Natoa wito kwa watu wote bila kujali itikadi zao, vyama vyao, twendeni tukapige kura. Ni mwezi wa 10. Wapuuzeni kabisa, tena sio kuwapuuza, wadharau. Mtu yeyote akikwambia usipige kura, mpuuze na umdharau, kwa sababu unauza haki yako. Na ninaomba mtakaochangia hii mada, changia kwa weledi, sio kwa matusi. Hatugombani wa Tanzania, sio tabia yetu sisi wa Tanzania kugombana, sio tabia yetu sisi wa Tanzania kutukanana, sio tabia ya Watanzania kufanyiana vituko. Watanzania tunakosoana kwa haki, tunajadili kila jambo kwa haki. Ninatoa ushauri wangu kama Mtanzania, ninatoa ushauri wangu mimi mtumishi wa Mungu ninayeongoza Watanzania katika mambo ya roho, tuhakikishe wote wote tunapiga kura. Kila mtu ahakikishe anaenda kupiga kura. Tuchague viongozi tunaowataka, tujenge nchi yetu, tupate viongozi watakaotuongoza wazuri kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 sio mchezo. Usikubali mtu akuchagulie kiongozi. Ninakuaga, naitwa Mchungaji Joseph Petro. Mungu akubariki. Amen.